Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa New Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha tabia za Kiislamu, ambapo bado tunaendelea kuangalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozizungumzia tabia njema na thamani yake. Hapa ni kabla hata hatujayaona yale mambo halisi ya tabia njema. Bado tunaangalia thamani ya tabia njema kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi kilichopita tuliona namna gani hasara watakayoipata watu ambao watakuwa na tabia mbaya hata kama ndani ya dunia hii wamefanya ibada. Na hii ni hasara kubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hasara hii. Tumeona kwamba namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambatanisha kuingia peponi na vitu viwili, kumcha Mungu na tabia njema. Na tukamuona mtu muflis ni kwamba alikuwa na kimoja, alikuwa na takwa, alimcha Mwenyezi Mungu katika upande wa kusimamisha ile misingi ya ibada, lakini hakumcha Mwenyezi Mungu katika upande wa tabia njema. Matokeo yake amepata hasara kubwa, hasara ambayo haina mbadala wa hasara. Hasara siku ya Kiyama, hasara kuikosa pepo, kuingia motoni, ni mwisho wa hasara zote. Ndugu zangu Waislamu, binadamu afadhali upate hasara pa duniani ya kila kitu, potelewa na kila kitu katika dunia hii, uwe huna chochote, lakini usipate hasara siku ya Kiyama ambapo unaikosa pepo unakwenda kuingia motoni. Hii ni hasara ya mwisho ambayo haina mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuonyesha thamani ya tabia njema kwa Muislamu hapa duniani. Mtume tunafahamu sote kwamba Mtume yeye ndiyo kiongozi wa wacha Mungu. Kwa maana hiyo hata peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye atakayekuwa kiongozi wa wote wale watakaoingia peponi. Bali mtu kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo, hiyo ni daraja ya juu ambayo kila mmoja anaing'ang'ania, kila mmoja anaitafuta na ni ngumu sana kuipata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa njia rahisi kabisa ya kuipata daraja hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika yule mtu ambaye mtu atakayekuwa karibu sana na mimi kwa makazi peponi ni yule ambaye ahasinukum akhlaqa. Mtume anasema ni yule atakayekuwa na tabia njema katika nyinyi. Sote tunatamani kwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wengine hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Natamani siku ya Kiyama tupate fursa ya kukaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini fursa hii tutaipataje? Fursa hii tutaipata kwa kuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitoa tangazo hili wazi wazi. Yoyote anayetamani kuwa karibu na mimi siku ya Kiyama kwa makazi, basi awe na tabia njema. Akishakuwa mtu na tabia njema, basi amekata ticket ya yeye kwenda kukaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Hii ni faida ambayo haina mfano, kwa sababu Mtume akishasema kwamba atakuwa karibu na wewe au wewe utakuwa karibu na Mtume kimakazi, maana yake wewe utaingia peponi. Na huu ndio mwisho kabisa wa matamanio ya mwanadamu au matamanio ya Muislamu, bali mwanadamu kwa ujumla, kwa sababu kila binadamu hapa duniani anatamani kwenda kuingia peponi. Ita kwa jina unalolitaka wewe, lakini kila mmoja anatamani pepo. Wengine wanaita mbinguni, wengine wanaita peponi, wengine wanaita vipi sijui, lakini wote mwisho wa tamaa yao ni kwenda kuingia peponi, kwani hakuna mtu anayetamani kwenda kuingia motoni. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ikiwa Lengo lako la mwisho kabisa katika kila unachokifanya hapa duniani ni kwenda kuingia peponi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubashiria kwamba ukiwa na tabia njema sio tu kuingia peponi, bali utakwenda kuwa karibu yake siku ya Kiyama, kwa maana kwamba utakuwa katika daraja ile ambayo Mtume atakuwepo katika daraja hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usifanye mchezo na tabia njema, usifanye upuuzi na tabia njema. Tabia njema hazikugharimu kitu chochote, bali zitakupa faida wewe katika hii dunia na katika akhira yako insha Allah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa na tabia njema. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.